Mmoja kati ya watangazaji na wasanii wakongwe sana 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 katika sanaa, na nikizungumzia kuhusiana na Bongo Movie, huwezi kumsahau Bi Hindu ambaye amefunguka kuhusu kuwafunda wasanii mbalimbali, huku akimtaka msanii mtu mzima Diamond Platnumz kufanya uamuzi wa kuoa kwa sasa kwa sababu umri wake umeshafikia mahali pa kuweza yeye kama yeye kuoa. Bi Hindu amemtaka Diamond Platnumz kuiga mfano wa msanii mwenzake ambaye ni Alikiba, ambaye aliamua kuoa kwa siri siri, yani aliamua kuoa kimya kimya, na mwisho siku ndoa yake ikawa ni heshima, na hakuna ndoa ambayo imekuwa ni heshima kati ya wasanii mbalimbali ukiacha kuzungumzia ndoa ya Alikiba. Vile vile pia Bi Hindu aliamua kudokeza mengi sana, na pia hakusahau kusema kuwa umri wa Diamond kwa sasa umeshafika mbali sana, na alikuwa anamshauri pia hawezi kuacha tabia ya kuimba nyimbo za matusi, japokuwa sio matusi ya direct, lakini imekuwa ni matusi ambayo ni ya mafumbo sana, na vivyo hivyo ni tukio hilo limeweza kutokea baada ya Basata kuweza kubanabana Diamond kuhusiana na nyimbo za matusi. Vivyo Bi Hindu akaona isiwe kesi, amshauri pia Diamond Platnumz kuhusiana na hiyo issue, na pia alimwambia cha msingi inatakiwa aoe mapema na aache tabia ya kuongeza ongeza watoto, kwani sio jambo jema watoto ambao wanakuwa nje ya ndoa. Na pia aliendelea kuzungumzia kuhusiana na ule ushauri ambao Masanja Mkandamizaji, nikimzungumzia mchungaji mjasiriamali ambaye ndo alikuwa mtu wa kwanza kuweza kumshauri pia Diamond Platnumz kuweza kuwa mapema na kumwambia kwamba aachane na tabia ya kurukaruka, ipo siku huenda akaruka na watu na wadada ambao wamejipaka mitishamba. Nafikiri video hiyo uliweza kuiona kwenye channel ya Wasafi TV, na pia kwenye video za nyuma kwenye channel ya Habari Zote tuliweza kuituma, na tunafikiri kwamba uliweza kuipata na ukasikia zile dukuduku ambazo zilikuwa zinazungumziwa hapa na pale kuhusiana na Masanja na mtu mzima Diamond Platnumz. So huyo ndo Bi Hindu ambaye alitoa mawazo yake kuhusiana na Diamond kutokuoa mapema, ambaye alizungumzia kuhusiana na masuala ya aache kuongeza watoto, na pia akasifia ndoa ya Alikiba pale, akamshauri amwige Alikiba japokuwa ni maadui, lakini anatakiwa angalie upande wa pili. Mwenzake kwenye maendeleo ya ndoa amemzidi kidogo kwenye maendeleo ya heshima. Alikiba mna siku ameimba nyimbo ambayo ikafungiwa. So huyo ndo alikuwa anaitwa Bi Hindu. Wewe ni nani? Hebu hakikisha kwamba unadondosha comment yako hapo chini na usisahau kulike, kusubscribe channel yako pendwa. Ulikuwa nami Prince Mosha aka Rajas Mosha. Unaweza kunifollow kupitia social network mbalimbali kumaanisha Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Kule Instagram natumia jina moja tu, Prince Mosha 255. What more can I say? I'm out. Bye bye.